William Ruto, keep off family matters.
Whoever advised the president to impeach Rigathi Gachagua failed him terribly. Those hard tackles for today, yo. We must dignify the payslip. The biggest scam ever sold to Kenya is this affordable housing thing, and the next government must bring it down. You are calling me incompetent? Yes, I am incompetent because I will not lie to Kenyans. You are calling me corrupt? Whose moral authority are you standing on calling me corrupt? You of all people. Huyu mtu alikuja akatembea kwetu Mount Kenya. Alikuwa anajua barabara zetu zote. Alizikram zote. We were very impressed. Anajua makanisa zetu zote, alikuja zote akazitembea na akatoa sadaka. Yo, Riggy G. And the last one, it's a killer. Anasimama, ananitusi, ananiongelesha.
Sometimes mi nawaangaliaga hivi nacheka mkiandamine Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is not just a guy. That guy is a graduate of political science. A very genius guy. But nyinyi watu wengi kwa siasa huwa wanamuandamine, later wanakuja kurealize that Gachagua, ai, the guy was genius, si venye tulikuwa tunamfikiria. Sasa angalia leo venye amefanya. Gachagua amefanikiwa kufanya kitu Uhuru alijaribu akashindwa. Na hiyo kitu ni kuleta ndugu zetu ama ndugu za Wakikuyu ambao ni Wakamba. Wakamba na Wakikuyu hawajakuwa wakifanya siasa nini moja, cause wao wamekuwa ODM na ODM kabisa. Lakini through Gachagua amejaribu kuinfluence na kupenetrate na kukumbusha Wakamba kuwa nyinyi ni madugu zetu, nyinyi ni makazini zetu, kujeni tufanye kazi zao. Na that's why unamsikia he is very furious ama ako na energy kubwa sana wakati anaambia Wakamba, nyinyi ni madugu zetu na nyinyi ni makazini zetu, na anaambia William Ruto, hapana, wewe wacha kuingilia mambo ya familia kwa sababu sisi ni madugu. Hiyo statement by itself is a very huge statement, na ni statement ambayo kwa political science ita make a very huge difference. Kwa nini? In case atafanikiwa, na kwa sababu najua already amefanikiwa kuwa na hizi kura za hawa Wakamba wakiwa na Kalonzo na Wakikuyu wakuwe na almost 5.8 to 6 million vote. Hiyo ni block itanegotiate na itachukua the best. Hiyo hata kama wataenda kunegotiate na Fred.
So saa hii kama kuna kitu inakula saa hii ni the Makuzo politics. Inakula. Na unajua hata leo nimeota kwa kuona tu saa hii Gachagua amekuwa hapo Taveta. Na ile kitu anaita ni makuzo tu. Ni makuzo. Jua najua kama huko ni wengi sana. Niambia kosi imejaa hata ngoja uone akifika Mombasa itakuwaje. Lakini sasa mahali najua ni ati saa hii out of the 8 former provinces, mahali wanakula Eastern, wakule Central. Nairobi watadominate na Coast region.
Hey, Rigathi Gachagua, nimeona umeanza kutembea sasa Kenya mzima sasa, umeanza kutembea Kenya vile tulikuwa tumeitisha. Umetoka Mount Kenya umetudisapprove, umeingia Ukambani umetudisapprove, umeingia pale nimeona uko Taita Taveta kidogo kidogo unaota Kuzo. Umeingia hapo Mombasa umeambia one term, one term, one term. Rigathi Gachagua, welcome to Nyanza. Kuja Nyanza. Kuja utusalimie pia sisi. Tunakupenda sana. Kuja Nyanza utuimbie one term huko Nyanza pia sisi. Tunaitaka pia sisi. Hiyo song nimeona tu ikiimbwa huku Kenya mzima, hii side nyingine ya Kenya, lakini hujai fika Nyanza. Wewe fika Nyanza pia sisi tuimbe one term. Hivyo vile unadai. Na pia sisi ututafutie jina. Nimeona wazee wa Coast tunaita Makuzo. Pia si ututafutie jina bana. Hi cousins. Sasa pia sisi tunataka hiyo jina bana. Kama hata ni brothers ama ni nini, pia sisi tunapenda hiyo jina. Hi cousins. Tutafute pia sisi. Welcome to Nyanza, Rigathi Gachagua. Welcome to Nyanza. Kuja tuimbe one time pamoja. Pia sisi tunataka kuimba.
At this point mtu atengeneze tu dictionary ya Gachagua. Jue guys, sisi wote ni macousins. Ukweli ama uongo? Hello cousins, hello cousins. Honey among rocks, lemon of the toaster. Sema one time. One time.
Huku ni Emali, eh? Watu wamejitokeza kwa wingi, yaani watu wanakaa siafu.
Hakuna mtu amepewa shilingi kuja kwa mkutano ya Kalonzo Musyoka na Riggy G. Hakuna chief amemobilize watu kukuja kwa mkutano ya Kalonzo na Riggy G. Watu wamejitokeza tu. Hakuna mtu amemobiliziwa. Watu wamekuja kwa upendo. Mimi nakwambia one term ni real. Hebu angalia Ukambani ni locked.
Hii msafara unaona hapa, hii msafara unaona hapa ndio ya Wamunyoro. Eh? Na hiyo msafara yote ni kama mita 500. Na hiyo mita 500 ndio barabara imeabirianwa huko Nairobi. Eh? Enyewe mapenzi ya Nairobi ni chipo. Hmm? Watu wa Nairobi hawahitaji barabara kubwa, wanataka tu 500. Unajua tukitoka ushago lazima tunakuja tunawaambia hi cousins, hi cousins, eh? Hi cousins.
Wewe usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Makazi ni wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi makuzo, hi cousins. Nisalimie.